We Sophie. Sophie, hebu amka bwana we. Unalalaje hapa? Mara ngapi nishakukataza usilale sebuleni? Alafu angalia ulivyovaa na ulivyolala kweli?
Mimi nimechoka ndo nikapitiwa nikalala.
Hebu inuka bwana, kalale chumbani bwana. Nishakwambia ukianza kupata usingizi nenda chumbani kalale. Unalalaje hivi sasa? Sasa naenda hivi. Ole wako nikirudi hapa nikukute.
Nahisi tumemuelewa vizuri sana kiongozi wetu aliposema. Kwa hiyo inabidi tusipoteze muda, tugaiane majukumu. Mimi nitapita kwenye maputebo hapo kati, nitapita kwenye magundi ya bodaboda, sawa. Nitapita baa, nitaenda kuhamasisha watu ili mradi kiongozi wetu apite.
Basi ni vizuri kama unapita kwenye ugundi wa bodaboda na sehemu zingine zingine, basi mimi na wazo moja tu kwa upande wangu. Wazo langu ni kwamba nataka nipite kila mtaa na mtaa, ili mradi tu niingie kila nyumba niweze kuongea nayo vizuri, ili mradi tu wamchague kiongozi wetu, au unasemaje?
Imeisha mkuza. Kwa hiyo hapa cha kuzingatia tu organize watu vizuri. Maana wale wenzetu wapinzani wetu wale pale wana mambo mengi sana wanafanya. Sawa. Kwa hiyo sisi tutumie nguvu kubwa na akili nyingi kwa ajili ya kuwafanya wale watu wamchague kiongozi wetu. Je, tunafanyaje?
Sababu kama sijakuelewa vizuri, yani tunafanyaje kwenye kipengele gani? Kama kwa mimi nimekwambia mimi nitapita kila nyumba. Sasa sijajua wewe unazungumza tutafanyaje kwenye kipengele gani labda.
Ina maana anamaanisha kwamba diwani wetu akipita, wewe una mpango gani yani?
Ah. Ndugu yangu bwana. Yaani mimi mpango wangu uko pale pale. Yaani mimi nawaza kwamba huyu jamaa nikimpambania kadi niwezavyo, akipita tu natia uchawa kwa diwani wangu, natia uchawa paka ni uchawa wake.
Sasa kaka, mbona mimi unanitoa? Unasemaje unamtilia wewe peke yako? Si tupo wawili hapa?
Yaani kuna utofauti kaka. Utofauti uko vipi? Mimi hapa binafsi upande wangu naweza nikatoka hapa kwenda Mtwara kulogaloga, ili mradi niwe chawa peke yangu. Yaani wewe utakuwa kibaraka wangu nyuma. Yaani baada ya diwani Mkuza, Mkuza Sule, hapo zitakuwa unyama zaidi.
Ah, basi haina shida, lakini usisahau mpango wetu tuliopanga ile siku. Tukimaliza hii shughuli baadaye tukutane.
Usijali kwa hilo tu, hamna shida. Naomba tuondoke.
Au unaniumiza.
Nitakuacha ujue.
Usinifanye kwa nguvu.
Shida yako ya Sophie hautulii. Yaani hautulii hata kidogo. Haya, ilikuwaje mpaka ukaanguka huko chooni?
Niliteleza sabuni, sabuni ilikuwa nyingi ndo nikateleza.
Sasa kwa sababu ya uzembe wako, tulia hapa nikukande haraka haraka. Mimi na mambo kibao ya kufanya ujue.
Usinifanye sasa kwa nguvu, nifanye taratibu taratibu. Kaka, na huku na hapa hivi nimeumia hapa.
Ha?
Hapa naona pekundu huku hivi.
Sophie, nitakuacha ujue. Nitakuacha sasa hivi hapa. Nitakuacha uende ukande mama yako.
Mimi nadhani hapa tayari sasa. Hapa tukipaka tena dawa ile ya kuchua, kila kitu kitakuwa sawa.
Au unaenda wapi huko? Naelekea hapo mbele mara moja.
Ehe, vipi shoga yangu? Kile kimzigo ulikipata?
Ndiyo, mzigo nimeupata udugu wangu. Kapita mlevi pale mtaani kwetu kagawa mizigo hatari. Na ninavyokuambia mi mzigo siwezi kukataa, napokea, ila akili kichwani mwangu. Hiyo siku sijui ya kupiga kura, sijui ya kufanya nini, mimi mwenyewe nitajua nampigia nani. Kwa hata hilo usijali.
Sawa, ila kwa mimi kwa upande wangu, kwa mimi shoga yangu, nakushauri tumchague mama dawa yao. Si unaona yule mama alivyokuwa pambe? Yaani yule mama hana iena na mtu. Hana choyo na mtu. Yaani yule yuko peace kwa kila mtu shoga yangu. Embu tuashumu tu siku ameshapata hiyo nafasi. Tutaishije sisi hapa mtaani? Yaani itakuwa ni kwa raha zetu, tutatamba hatari. Kwa hiyo mimi ninavyokushauri shoga yangu, mama dawa yao asikose. Mpigie kula.
Yaani hilo swala lako sijui kuniambia nimpigie mama dawa yao, sijui nimpigie nani, hilo lipo juu yangu. Hiyo siku mimi ndo nitajua nampigia nani, nimchague nani, nimwache nani, ila nihusu mimi udugu, hata usijali.
Sasa shoga yangu, wewe vitu vya watu unavila. Mizigo ikija mtaani shoga yangu unapokea. Eh? Unategemea nini? Yaani upokee vitu vya watu, afu kuna kupiga kula usindo kuna kumpigia kula. Hiyo shoga yangu inakuingia akilini kweli? Kwa kweli hapana. Aya sawa, ile ipo hivi. Mama dawa yao mwenyewe atajisikia vibaya kwa sababu vitu vyake vikija watu mnavipokea vizuri tu, ila kumpigia hiyo kula, kumpa hicho kikula, basi yaka ndo amtaki, sio vizuri. Ila sawa, kwa kuwa mwenyewe ushasema wa kumpigia kula ni maamuzi yako. Mimi nani nikuamulie? Mimi nani nikuingilie? Haina shida. Aya basi tuachane na hayo. Na kuhusu vikoba vipi?
Kiukweli biashara zinaenda, japokuwa hali ndo ngumu, ndo kama hivyo tunapambana, mara vikoba, mara sijui nini. Namshukuru Mungu mambo yanaenda. Vipi kuhusu wewe?
Ah, kwa mimi sina tabaya. Mimi mama yangu anaenda safi kabisa. Yaani ananiletea uchizi na mimi namletea uchizi. Hivyo tu mradi mambo yaende. Maana hawa watu sasa hivi kuna vikoba ukiwachekea chekea tu umeharibu kila kitu. Kwa hiyo mimi sasa hivi sitaki kuharibu kabisa. Yaani ni bora mtu ambaye simuelewi nikamtimua kuliko kuendelea kumchekea nikaharibu. Aka mambo hayo siwezi.
Na ninavyokujua wewe J Love, kwenye ushari na utata udugu upo.
Ah, sasa kumenda shari, watu wengine ukiwachekea tu basi umeharibu kila kitu. Yaani mambo yako yatakuwa hayaendi kwa ajili ya watu. Kwa hiyo sasa hivi unaamua kuweka roho ngumu. Ila tukishakutana kwenye masuala ya hela, mimi hapa chapa, yani huwaga sinaga masala na mtu kabisa, sitaki matani hayo. Sijaja mjini shoga yangu kushangaa mataa. He, wewe shauri yako.
Ah, ngoja mimi niwahi ninakoenda shoga yangu.
Ah, poa.
Wanawake kwa kupenda vya bure. Haya.
Lema, unajua mimi kila nikitazama ninaona ushindi mbele yetu, lakini ushindi huu hatuwezi kuupata kama tusipokuwa pamoja na kushirikiana kwa umoja. Na mimi katika benchi langu la ufundi nikisema nipange safu yangu ya wataalamu, wewe ni namba moja, kwa sababu wewe umeshikilia wapiga kura wengi ambao wanaweza kupiga kura kwa wakati. Unakamata wamama, unakamata mabinti, vijana wote wa kike, ukiwakusanya wewe, nina imani kura zote zinakuja kwangu. Na sasa hivi wana mambo mengi kama issue za vikoba, mamikopo, wanaingia mamikopo ya gharama. Mimi kama nikiwa diwani wao, nitahakikisha mikopo yote inatoka serikalini na bila riba. Linawezekana jambo hilo. Sema tu wamekosa mtu wa kuwasemea. Wananchi wa sehemu hii hawana mtu wa kuzungumza kwa ajili yao. Mimi nitazungumza kwa niaba yao. Kwa hiyo waambie, usiwape wasiwasi wote, watoe shaka kwamba mimi nipo na nitahakikisha mambo yao yote ya msingi yanatekelezwa kwa wakati.
Yaani mimi bosi wangu ni kutoa wasiwasi tu, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya wadada au wanawake wanapenda sana masuala ya mkopo. Kwa hiyo tukiwaletea hilo swala likafika kwao, naamini watafurahia. Ukiangalia mabodaboda vijiweni, sokoni, wa mama, wakina dada, naamini tutafanikisha.
Ndio maana mimi sikuwa na wasiwasi kukuchagua wewe, kwa sababu nina imani na uwezo wako. Kwa hiyo sasa wewe nenda kafanye hiyo kazi, na mimi nakuahidi nikiingia ofisini wewe utakuwa mtu wangu pembeni kabisa pale. Jambo lazima liende vizuri.
Usijali, kwa sababu asilimia kubwa wananisikiliza mimi, mtaani kwangu kote najulikana. Kwa hiyo swala wewe niachie, na imani 100% tutafanikisha, na ushindi ni wa kwetu, nikuhakikishie tu.
Basi wewe kafanye kazi yako, tekeleza majukumu yako, tupate ushindi.
Basi mimi nikutakie siku njema.
Stop, kadi moja na mahesabu.
Halo?
Halo Soso.
Niambie.
Mambo.
Poa, mzima wewe?
Niko poa, udugu wangu vipi, kuna mzigo umepokea?
Mzigo? Mzigo gani tena?
Udugu ninavyokwambia na mzigo wako. Umetoka kule kwa yule mama mgombea, anakwambia kaleta vitenge, yaani hapa na kitenge chako na shilingi 5,000 yako keshi huko.
Ah, dada usiniambie. Mbona unanitia pressure hivyo?
Ndio nishakwambia udugu, wewe fanya lele lele kuja uchukue mizigo yako.
Basi shogangu nakuja sasa hivi, yani bila kuchelewa, yani nakuja pacha.
Sawa.
Haya sawa. Mume wangu, naenda kwa rafiki yangu mara moja.
Kumekucha na mama safari. Unaenda wapi?
Kuna yule rafiki yangu yule mnene mnene kaniambia kuna mzigo nikachukue.
Unanidanganya, si ndio? Mimi sio chizi Soso. Nimesikia kila ulichokuwa unakiongea na shoga yako hapa. Oh, sijui kuna mzigo, sijui gawio, sijui la mama nani, sijui. Nilishakukataza kujichanganya na watu wa siasa. Lakini wewe kila nikikwambia uelewi, hutaki kusikia. Linaingilia huku linatokea huku. Wewe una shida gani wewe?
Kwa mume wangu sasa umeamua kunitukana, si ndio? Kwa mimi kukwambia nenda kuchukua mzigo kwa rafiki yangu imekuwa kosa. Au mimi kukuaga nimefanya makosa, ningeondoka tu hapa, si ndio?
Kosa sio kuniaga. Ila wewe Soso mke wangu, changamoto yako ni moja tu. Wewe hutaki kuelewa wala kunisikiliza mimi mume wako. Nimeshakwambia sitaki ujichanganye na masuala ya siasa, ila wewe unielewi. Shida nini? Wewe uli humu ndani?
Nakula.
Ulali?
Nalala.
Uvai?
Navaa.
Hii minywele alikusuka nani? Unanizalilisha Soso. Hutakiwi kujichanganya na masuala yoyote ya kisiasa. Wewe mwanamke unatakiwa uamke asubuhi, unafanya fanya usafi nyumbani kwako, unatoka unaniaga mume wangu, naenda kwenye biashara zangu. Wewe unatoka kiguu na njia kwa mashoga, naenda kuchukua mzigo.
Sasa mume wangu, hizo biashara unazozungumzia wewe nitazifanyaje? Nitazianzishaje bila kupata pesa? Huko ninapoenda huko nina michongo yangu ya pesa, eh? Kuna vijihela mwenyewe nikija hapa naviekeza ekeza, tutafungua biashara. Sasa unavyoniambia kwamba nisiende, sijui nisijihusishe na mambo hayo, wapi na wapi?
Kwa hela gani wanazokupa huko? Hivyo vya 5,000 5,000?
Ipo siku atakutoa kafara kenge.
Bwana mimi usinichanganye, unajua unazidi kunipanda kichwani. Mimi nimeshakwambia naenda.
Uwe Soso wewe. Yaani sikia, huko unapoenda usirudi hapa kwangu. Mbwa wewe, mwanamke gani utakusikia na kuelewa wewe? Mtu kaa jini.
Mpenzi wangu, karibu sana nyumbani.
Asante. Nilikumisi.
Hata mimi nilikumisi pia. Lakini zimepita siku nyingi sana hujaja hapa. Ulikuwa busy na nini?
Ni mambo ya kazi tu mpenzi wangu. Lakini kama hivyo unavyoona, nimemaliza kazi, nimepata siku za mapumziko, nimekuja na sitakuwepo kwa siku chache kama ulivyozoea. Hapo nipo wiki 2 hadi 3.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Lakini pia hapa nyumbani kuna mabadiliko kidogo. Tumepata mgeni.
Mgeni ni nani huyo na anatokea wapi?
Ni mdogo wangu Sophie, yule ambaye kila siku nilikuwa nakusimulia mambo yake. Kwa hiyo amefunga chuo, akaamua likizo fupi aje kuishi hapa kwa ajili ya kubadilisha mazingira, lakini pia nadhani anahitaji sana uhuru, na ndio maana amekimbia kwa mama yake kule akaamua kuja huku. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa kwa muda wote ambao utakuwepo hapa pia.
Vizuri. Nimefurahi kwa sababu nitakuwa na familia, niko na wewe, niko na wifi yangu. Nitakuwa na amani sana. Yuko wapi?
Kwa bahati mbaya sasa hivi ametoka. Kama unavyojua watoto wa kike. Hayupo hapa. Ameshaanza kuzurura huko. Ila jioni hivi au usiku mapema sana saa 1 saa 2 anaweza kuwa amesharudi. Kwa hiyo utamuona wala hata usijali.
Sawa, hamna shida.
Ehe, haya. Unakula nini?
Jamani. Mimi tayari nimeshafika na ni mwanamke, kwa hiyo nitaingia jikoni, nitaangalia ni nini nataka, nitafanya hivi. Labda nikuulize wewe, unataka nikuandalie nini?
Mimi chochote tu ambacho wewe utapika basi na mimi nitakula.
Kweli. Sawa.